Labda niongezee pia kwamba wakati tunashirikisha wadau mbalimbali katika hili jambo, katika kutengeneza hizi sheria mbili, wadau wa masuala ya siasa na masuala ya vyama vya siasa walishiriki kikamilifu na wenyewe wakaidhinisha kwamba hapo pa kuanzia kwenye mchakato wa hii sheria ya mabadiliko ya katiba uanze hapo, lakini kwamba muda uliobaki sasa, kwa mfano kwenda uchaguzi wa serikali za mitaa 2014 mwaka ujao na 2024 mwaka ujao na 2025 mwaka unaokuja uchaguzi mkuu, kutahitajika marekebisho madogo, kwa sababu hata kama mchakato huu utaisha, kwa mfano ukianza sasa hivi hii sheria ikienda bungeni, hata ingeenda mwezi huu wa tisa zikapelekwa zikapitishwa, bado pengine mchakato ingefika labda mwaka wa kesho wa uchaguzi wa serikali ya mtaa, ikawa katiba haijakamilika na kuwekwa sheria za kuendesha uchaguzi kwa mujibu wa katiba mpya. Kwa hiyo wamependekeza kwamba ifanyike marekebisho madogo kwenye katiba hii ya sasa ili uchaguzi unaokuja 2024 wa serikali za mitaa uweze kuhakikisha kwamba unafanyika kwa uhuru na haki, yaani sanduku la kura linakuwa la uhuru na haki ili kuweza kupata viongozi bora. Na hivyo hivyo kwa mwaka 2025 kama katiba itakuwa haijakamilika, lakini mchakato unaendelea, labda hata kama imekamilika, lakini utaratibu wa kuitumia bado kuna kuelimisha, tutatumia hivi, lakini uchaguzi wa 2025 uwe na hii katiba sasa iwe imefanyiwa marekebisho madogo yanaitwa ya kuwezesha kuwa na tume huru ya uchaguzi, vyombo huru vya kusimamia uchaguzi na mambo yote yafanyike kwa namna nzuri ambayo Watanzania watapata viongozi wote waliochaguliwa kwa sanduku huru la kura. Tofauti na sasa ambapo kuna watu, kama mtajua, katika nchi yetu ya Tanzania viti maalum vilikuwa ni wanawake tu, lakini kwa sababu mkiangalia ule chaguzi uliopita kulikuwa kuna watu ambao wako bungeni wanaume ambao hawakupigiwa kura. Je, ni viti maalum au ni nini? Na hao wengi kwa mfano ndio wamekwamisha rais kwa sababu wako pale hawakuchaguliwa na wananchi. Unajua, kwenye uchaguzi unapokuwa kiongozi na kiongozi wa umma, kama au kutokana na wananchi ukafanya kura za kweli, uchaguzi wa kweli, ukawa wewe umechaguliwa na wananchi kweli kweli, huwezi kuwa na uchungu wa kuitumikia Tanzania, huwezi kuwa na uchungu wa kuwatumikia Watanzania, na huwezi kuwa na uchungu wa kulinda mali za Tanzania, na pengine huwezi kuwa na akili, kwa sababu tumeona pia kwamba kakaangu alikuwa anasema kwa nini waziri amekwama kwa mfano. Wako watu wengi kutokana na kwamba katiba mpya ilikuwa iwepo, wako watu wengi leo wamepewa nafasi za uongozi, lakini uwezo wao ni mdogo wa kutisha. Na ndio sababu rais anaweza kuagiza kitu, kwa sababu anaagiza watu ambao hawana uwezo, hawana mawazo, hawana ufahamu wa kutosha na hawako tayari kujifunza hata kwa watu wengine. Unakuta hao wanamkwamisha rais. Ukiona nafasi ya waziri mkuu imepewa nafasi ya naibu waziri mkuu, ujue kwamba hapo kuna tatizo, kwa sababu ukiangalia kihistoria huyu waziri mkuu alipatikana bila kupigiwa kura. Wako miongoni mwao kina Nape na wengine 19 21. Sasa hao wengi ndio wako mawaziri, watamsaidiaje rais leo kuweza kuongoza nchi yake, kuweza kupeleka vitu ambavyo vinauma wananchi? Kwa hiyo ndio hiyo mweze kujua kwamba kuna vitu hivyo, na wadau wa siasa wote wamekubaliana na huu mchakato, kwa sababu tulikuwa nao na kikao pia wiki iliyopita, mwezi uliopita, kabla hatuja mwezi huu walipitia hiki kitu na wakakiweka hivyo na wakapendekeza hayo mapendekezo madogo. Kwa hiyo tunataka na nyinyi waandishi wa habari muweze kujua pia kwamba mna nafasi kubwa kama watu ambao mna kazi muhimu ya kuweza kuelimisha wananchi ili hiyo kauli ya rais, ile nia ya rais aweze kupata kuona kwamba utawala wake ameweza kusaidia nchi ipate katiba mpya na bora, sio bora katiba, katiba mpya na bora ambayo itatibu matatizo ambayo yameifikisha Tanzania hapa tulipo leo, ambapo kuna shida kila mahali, uchumi unaporomoka kila wakati, watu wachache wanajimilikisha mali za umma kwa nafasi wanalionao, wakati mamilioni ya Watanzania wakiwa wanasota kwenye umaskini. Kuwe na Tanzania ambayo vyombo vya habari vitakuwa huru kuweza kusaidia nchi yao kuweza kwenda kwenye maendeleo.